Exclusive kabisa, Marioo Totobadi ameweza kumbullshit na ameweza kumchomolea bosi na CEO wa WCB. Tetesi, udaku na umbea uliokuwa una trendi ni kuhusiana na Diamond baada ya kuondoka kwa Mbosso Khan Khan Shedede kuondoka kwenye lebo ya WCB kwa amani, basi kibiashara Diamond akawa ana wish kufanya kazi na Marioo Totobadi, hivyo kukawa na ile multi contact na multi connection ya kufanya mazungumzo kwa lengo la kuhakikisha kabisa Marioo na Diamond wanakaa chini kimziki kwa lengo la kibiashara. Ila cha ajabu kwa uongozi wa Bad Nation tena, huku wakiweza kuongozwa na baadhi ya washikaji zake wakina Abbah Process, ambao bila shaka nafikiri kwa jicho la haraka haraka wameweza kukataa na kuweza kumpiga chini Diamond Platnumz. Lakini kibiashara hakuna msanii ambaye hatamani kufanya kazi na Marioo. Ndio maana pia lebo ya WCB pia na yenyewe iliamua kukaa na kuweka mkakati wa kuangalia baada ya Mbosso Khan ilikuwa inahitajika msanii ambaye pia anaweza akaifanya lebo ya WCB isiweze kuanguka na kuwa kwenye nguzo imara, kwa sababu kwa sasa hivi nafikiri ni Zuchu pekee ambaye amekuwa akisimamisha nguzo ya WCB ukiacha Diamond, lakini kwa Lavalava, Queen Darleen amekuwa ni wasanii wa kawaida na hata pia D-Voice. Kwa hiyo kwa lebo ya WCB kwa sasa inahitaji mtu ambaye tayari atakuwa na consistency nzuri na atakuwa pia na mashabiki wengi wa kutosha. Kwa hiyo kwa Zuchu peke yake na Diamond haitoshi kuifanya lebo ya WCB kuwa iko strong. Kwa hiyo kwa lengo la akili ya Diamond ilikuwa ni sahihi na ilikuwa ni vizuri kabisa kufanya mazungumzo na Marioo, lakini cha ajabu Mwamba amekataa na ameweza kumchomolea kwamba kwenye swala zima la kibiashara hawezi kufanya naye, na imekuwa ni issue ambayo imeweza kulipuka. Pia watu waliweza kuiweka ni kama siri kwa familia ya lebo ya WCB wakina Sallam SK, Babu Tale pamoja pia na Mkubwa Fella, baada ya kuweza kuweka kikao pia na Bad Nation, huku yale yaliyozungumzwa kwa nukuu zaidi ambayo tumeweza kufuatilia na tetesi zaidi ambayo tumeweza kuzichunguza kwa undani ni kwamba kikao hakikwenda sawa na hakuna makubaliano yoyote, licha kama kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimtambulisha Marioo kwenye lebo ya WCB, lakini official kabisa ni kwamba Marioo bado ataendelea kubakia na lebo yake, lakini pia kwa lebo ya WCB imeshindwa kumshawishi Marioo kwa sababu nahisi Marioo pia naye mwenyewe ana mikakati yake ambayo ili mradi aweze kuingia kwenye lebo ya WCB, manake kwa asilimia kubwa, kwa sababu Wasafi ndio itakuwa inamhitaji Marioo, lakini sio Marioo kuihitaji Wasafi. Kwa hiyo mwenye shida ndo amfate mganga. Kwa sasa shida wanayo WCB, kwa hiyo itabidi wafate mikakati na wafate zile proposal atakazozihitaji Marioo. Ndio maana pia chuma inakuwa ni ngumu, na ndio maana hapa unaona kabisa kwamba haiwezekani, mambo yamekaa ndivyo sivyo. Sema cha msingi, no matter what, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.